Watu wa government, take care. Sio watu tu wataruhusi watoto nyinyi. Kwa nini nyinyi hamruhusi watoto wenyu? Kwa nini hamruhusi watoto politician? This time round you lose. Take that message and keep it. Naongea kama kuhani. Mkicheza mtakulana bado. Sasa hivi nimegeuza mishale. Sio watu peke yao wataruhusi, hata nyinyi mtaruhusi. Take my message and keep it. Mtaruhusi. Mtaenda maombolezo hata nyinyi. Nimeshapitisha hiyo na mimi kwa bunge ya kwetu. Mimi ni Chief General Commander sababu nchi imeharibika. Watu wanakufa. Nilikwambia hii nchi imeshaingia mkataba na shetani. Wale nchi si ya Afrika hapa, wale kule, wale wenyewe kule wenye kupika. Kenya ishaingia kwa mkataba. Nilikwambia hiyo haijawahi kuonekana yale mambo yako sasa. Sasa wale wadogo mnaweza kujua Mungu, amkeni, tupige magoti aga, tuombe Mungu tupite kidogo. Maana hivyo naona sasa itakuwa baya zaidi. Nilikwambia, niliona bendera ya Kenya juu ya miti. That was 2020. Basi wale wa kuomba muamke, uulize Mungu akuelezee what to do. Nikaambia manabii, manabii mwende muombe hiyo bendera nimeona juu ya miti ni nini. Haijawahi kuweko kitu kama hiyo imekuwako Kenya ile miaka mimi nimeishi hapa. Sasa hawa watu watakimbia kwa nani? Maana Mungu anauliza ni nani ataenda kwa niaba yangu? Ni wewe sasa? Ni wewe, is you.